Andika kiapo au viapo. Nataka nifundishe somo moja inaitwa viapo na kiapo, ambako watu wengi mmeingia pasipo kujua. Viapo ni wingi, kiapo ni ufupi. Sawa ndugu zangu. So leo nazungumzia kitu kinaitwa kiapo. Viapo au kiapo. Viapo au, nikisema neno viapo ni vingi, kiapo ni kimoja. Neno kiapo ni sana kusema apa, apa, ameapa. Sawa? So leo ndaongelea kitu kikubwa sana kinaitwa kiapo. Na watu wengi hamtatumia tena hivi vitu ovyo ovyo, kwa sababu huwa ni kifungo cha mbele na pia huwa ni mpenyo wa mbele. Watu wengi mnaapa bila kujua. Mnaapa sana. Watu wengi mmeapa sana. Na kwa pia kweli nakuja sasa hivi. Na kwa pia nusu saa tu nimefika. Nusu saa inakuwa masaa 6, 4. Na umeshaingia kiapo, umejifunga kwa baraka ya muda. Unapoapa juu ya muda, kuna baraka ya muda. Unapoapa juu ya muda kwamba na kuapia, ninaapa. Ukishasema neno naapa na kuapia, ndani ya muda fulani nitakuwa hapo. Ukienda tofauti na ile muda, unakuwa umejifunga kwenye baraka ya muda. Alafu kuna kitu kinaitwa roho ya muda, roho ya uharibifu wa muda.
Kabisa.
Yule roho ya uharibifu, kwa sababu uko nje ya kiapo chako, kwa ile roho inaenda kuzuia baraka ya muda wako.
Ndio. Kabisa. Kabisa.
Yesu, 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 Yesu. Andika kiapo. Ni ile hali ya kuthibitisha neno. Kiapo ni kile kitendo cha kuthibitisha, yani kuweka uhalisia, ukweli wa jambo fulani. Kiapo ni kitendo au ni ile hali ya kuweka uthibitisho juu ya jambo fulani ambalo unaliapa, ambalo unafanyaje? Unaliapa baina ya watu wengi, baina ya watu wengi au moja, au unaapa mbele za Mungu au mbele ya miungu. So kiapo ni hali ya kuweka uhakika wa kitu fulani, kuweka kitu fulani. Hichi kiapo kinataka kufanana kidogo na nadhiri, kidogo sana, ambako nadhiri yenyewe unaiweka huko, nitakutofautisha baadaye. So kiapo, unatamka jambo, unasema neno kwa kuweka uthibitisho wa kile kitu ambacho unataka upate uhakika baina hicho kitu katika watu hao au mahakamani au sehemu yoyote ile au kwa Mungu. Unaweka kiapo mbele za Mungu, unasema mimi nitafanya kitu fulani kanisani, ninaapa Mungu utafanya kitu fulani kanisani, kiapo. So unaingia kwenye lock, kwenye kifungo ambacho usipotimiza kile kiapo chako unakuwa umejifunga kwenye kile ambacho umekiongea. Kwa vile vitu ambavyo unatakiwa vitokee tayari umejiwekea limitation mbele yako. Leo sitegemee mtu ataitikia hapo, kwa sababu leo nimekuja nikukele, sababu umeapa mno, umeapa mno. Na wengine mnaapa juu ya muda, na wengine mnaapa juu ya watesi wenu. Nitakuletea, nakupitishia, napotoka hapo kwenda dukani nakupitishia sasa hivi. Kumbe hata muda ratiba kwenda dukani hauna. Mtoto wa watu anakusubiria dukani, mbona apiti kila saa, mbona apiti huyu mtu? Sio, unakuwa umejifungwa kwenye kiapo cha muda. Halo? Aya. So kiapo ni kifungo ambacho kinamzuia mtu asivuke kwenda hatua nyingine.
Au kiapo ni mpenyo wa mtu kumfanya aweze kwenda sehemu nyingine. Sababu kiapo, sababu hakuna kitu ambacho anakifanya duniani bila viapo. Unaweza usitumie neno na hapa, lakini ukaongea kitu, lakini lile neno limebebwa katika neno la kiapo, liko ndani ya kiapo. Halo?
Amen.
Halo ndugu zangu.
Ndiyo.
Haya. Hebu nisomee Hesabu 30 mstari wa pili. Hesabu 30 mstari wa pili.
Biblia nasema mwanaume awekapo nadhiri kwa Bwana au anapoapa kujifunga kwa ahadi, kamwe asitangue neno lake.
Kamwe asitangue
neno lake, bali ni lazima afanye kila kitu alichosema.
Lazima afanye. Andika, kiapo huwa hakitenguliwi kwa maombi, ila kiapo kinatenguliwa kwa kutimiza kile ulichokiapia. Kinafanana kidogo na nadhiri. Unapoweka nadhiri, nadhiri haiondolewi kwa maombi pia. Nadhiri inaondolewa kwa kutimiza nadhiri yako. Kiapo unapoapa ili kiondoke, hauwezi kukiondoka kavukavu, lazima itimizwe, kitu kingine kitokee pale. Kama ni sheria itokee, kama ni adhabu itokee, ndipo kiapo kinafutika. Halo? So kiapo kinapofanyika, mtu yeyote anafanya kiapo mbele za Mungu, mbele za mtu rafiki yake, au mbele ya watu wengine, kile kiapo ili kiondoke, anatakiwa vitu viwili: atimize kile kiapo au afute kwa njia ya damu. Babu zetu wa zamani walikuwa waabudu, hawajui Mungu kabla dini zijaingia hizi, hatujapata neema ya wokovu na vitu vingine. Walikuwa wakienda kwenye milima, kila kaya, kila wazee wa familia walikuwa wanaenda kuwapa sehemu yapo kwenye mlima, kwenye mti. Kama mvua inyeshi, wanaenda kuwapa pale kwamba mvua ikinyesha tutafanya hiki na hiki na hiki katika sehemu fulani. Kwa na mvua ikinyesha, wanachukua vile ambavyo wameviapiza pale, kile kiapo ambacho wamekisema, wanaenda wanatimiza.
Amen.
Halo.
Ndiyo.
Ni viapo vile. So kila familia wana viapo vyao
kabisa
ambavyo wanavitumikia kufanya kazi. So unapoweka kiapo, ili kiapo kiondoke, kinafutwa kwa maombi na pia kinafutwa na sadaka, alafu na kutimiza kila ambacho umekiapiza, kwa sababu usipofanya hivyo unakuwa kwenye kifungo cha nafsi. Njia nyepesi inayofunga nafsi ya mwanadamu ni kiapo. Nisome Torati 29 mstari wa 12. Tutaelewana taratibu. Tutaelewana taratibu. Njia ambayo nafsi ya mtu inatekwa haraka ni kiapo. Mtu anasema mimi ugonjwa wangu ni ugonjwa wangu, kile ni kiapo. Unajifunga. Mimi ni wa hivi hivi. Mimi labda nimezaliwa niteseke. Unajiingiza kwenye kiapo cha mateso. Unafunga nafsi yako. Unafunga nini? Nafsi yako. Nisome Torati
29:12.
12.
Biblia nasema mnasimama hapa ili kufanya agano na Bwana Mungu wenu, agano ambalo Mungu analifanya nanyi siku hii ya leo, na kulitia muhuri kwa kiapo.
Na kulitia muhuri kwa
kiapo. 13 Biblia inasema
na 14, 14.
14 Biblia inasema ninafanya agano hili pamoja na kiapo chake.
Agano na kiapo chake,
sio na ninyi tu, 15 Biblia inasema, mnaosimama hapa na sisi leo mbele ya Bwana Mungu wetu, bali pia pamoja na wale ambao hawapo hapa leo.
Sasa unapofanya kiapo, na wengi wanafanya viapo na maagano wakiwepo. Kuna agano la kiapo. Hawa wanafanya agano pamoja na kiapo chao, wanaapa, lakini pia wanafanya agano na Mungu, namna kumfuata Mungu na kumtumikia. Kuna watu wengi mmeingia viapo pia mmeweka na maagano. Kwa mfano, unajua umeweka agano unaposema sisi kwetu tuna ugonjwa wetu huu, sisi kwetu huu ni ugonjwa wetu, hili ni tatizo letu, hii ni shida zetu, yani sisi kwetu tuko hivi. Ukishafanya hivyo, manake tayari umeingia kwenye agano la kiapo, manake unathibitisha lile agano la matatizo tangu asili, alafu wewe unaliapiza kwamba liendelee kuwa na nguvu, kwa sababu wewe ndo sehemu. Fanya lipo. Mimi ni wa hivi hivi, ugonjwa wangu huu unaingia kiapo cha agano. Presha yangu imeanza, yaani unajipa uhalali kwa presha yangu imeanza, sukari yangu imenianza. Yaani naamka asubuhi nahisi sukari yangu kama imeanza hivi. Yaani naona una sukari, umevaa kilombelo wewe. Yaani kuna watu ndani makilombelo. Yaani sisi sukari imepanda bei, wewe kuma unatembea na sukari zetu. Sukari yangu, presha yangu, ugonjwa wetu, ugonjwa wangu umeanza. Yaani mtu yuko anajisikia raha, yaani kutamka ile neno ugonjwa wangu umeanza. Yaani anaingia kwenye kiapo cha agano kwamba ugonjwa uendelee kumtafuna, kwamba ni sehemu ya maisha yake.
Ni tatizo.
Tatizo. Kiapo. Na mtu yuko raha tu na Yesu, ugonjwa wangu, ile shida yangu iliyoponaga ile. Mtumishi, ile shida yangu ile uliniambia kipindi kile nilivyokuja kanisani kwako mara kwanza, ile shida yangu ile, shida gani? Ile shida ile ndio kuja nayo baba, ile shida imeru, ile shida yangu ipo tena baba, naomba tena ile maombi uliniambia kipindi kile, naomba tena nikija, naomba uniombee maombi yale, ile shida yangu imeanza. Yaani anajibinafsisha, anaingia kwenye kiapo cha agano ya shida yake. Wenye shida zao mjini mpo? Shida yangu, macho yangu yameanza tena kuuma. Nashangaa hivi hawa watu wameumbwa kama mimi nilivyoumbwa. Haleluya. Sema kiapo.
Kiapo.
Andika kiapo hutumika. Ai, karabaluzi kandobaru. Kiapo hutumika kuashiria ile laana ambayo iliyotamkwa mwanzo, itakayofanyika sasa na itakayokuja kujidhihirisha baadaye. So unapotoa kiapo unaiashiria ile laana ambayo itakuja kufanya kazi au ilishakuja kufanya kazi mwanzo na iliyokuwepo na ipo sasa na ambayo baadaye itaendelea kufanya kazi. So unapoapa inategemea na kiapo ambacho unaingia. So kile kiapo ni uthibitishaji wa ile laana iendelee kutenda kazi na iendelee kusumbua. Sasa kuna mmoja anasema, yani mimi bana, mimi na hasira sana. Anathibitisha kiapo chake. Wakati Biblia inasema hasira ukaa kifuani mwa mpumbavu. Alafu huyu mpumbavu anathibitisha kiapo cha upumbavu wake kwamba mimi nina hasira wewe, mimi na hasira zangu zikipanda. Kibiblia wewe ni mpumbavu mmoja hivi. Sichatukana, ni Biblia.